Amekuja kumwangalia baba. Sasa hapo tukawa hapo tukawa tuko mimi na mama.
Baba aliyekufa. Mm.
Sasa akatoa pesa kwa mfuko. Nilikuwa nataka kutoka kwenda kuchukua stool nje kumwekea chai. Akasema, "Ah, ngoja kwanza nikupe hii pesa isaidie mgonjwa."
Ndoto.
Mm.
Sasa akatoa pesa. Sasa mimi nikijaribu kufungua macho hivi niangalie zile pesa, naona kweli ni 1,000, lakini ni pesa nyingi amenipea.
Usiweke sauti.
Mm.
Nikaanza kujiuliza, mbona hii pesa ameamua kunipa mimi na baba yuko hapo, mbona hajampa mama? Alafu akasema, wewe nimeambiwa ndo unasaidia baba. Sasa nilipochukua ile pesa nikatoka hivi nje kwenda kuchukua stool nje kumwekea chai. Juu hapo mahali alikuwa kulikuwa hakuna meza. Sasa nimeenda kuchukua stool nje niweke hapo ndo nimwekee chai. Nikifika kule nimetafuta hiyo stool sijapata, nikirudi pale nikampata huyo mzee hayuko. Sasa asubuhi naamka najiuliza, sasa babangu mwenyewe ashaenda. Hiyo pesa nilikuwa napewa pesa na nani?
Na ulichukua.
Pesa nilichukua nikafunga mafurushi huku na huku. Sasa asubuhi kuangalia leso sina pesa kwa leso, lakini nimefunga mara mbili.
Wewe ulitembelewa na mchawi jana.
Nimefunga huku.
Tena huyo mchawi amekuja kukumaliza kabisa, kwa sababu wewe amesema anasikia wewe ndio unasaidia, na yeye ndiye alikuwa anasaidia familia. Umenielewa? Sasa huyo amekuja kukumaliza. Unahitaji maombi leo. Leo ufanyiwe maombi tena mazito sana.
Usiweke sauti.
We mama, unaingia saa hii wa mwisho tena unaongea sana kanisani na mimi niko hapa. Unaongea ukipewa ruhusa.
Usiweke sauti. Ukiweka sauti
Kabisa anapiga story. Na wewe umekamatwa na mchoyo. Hauna mchezo. Tena umechelewa na umekamatwa na mchoyo.
usiweke sauti.
Namuita
Ukiweka
Watu wamekufa.
Ninawaota
Nani sana unamuota amekufa?
kama nyanya zangu
Wanakuambia nini?
hata hawaongei chochote, lakini nawakuta mimi niko katikati, hata vile nimeota
Heka.
Mm.
niko upande wa juu, kulikuwa na mahali niko upande wa juu hivi na mama ako nyuma yangu,
I. Anda.
Mm.
alafu na nyanya mzaa mamangu kukawa tu kunanyesha, kuna utelezi, akashuka akateremka kukata ndizi
Nanda.
usiweke sauti.
maji, alafu hata sijui kama amebeba, maana ndio
Mm.
Mama.
niliamka hapo nikaona, ikawa ni wakati wa kuomba maombi.
Usiweke sauti.
Ni mara moja umemwona ama unamuona mara nyingi?
Usiweke sauti. Ukiweka na kunyama.
Nawaona kila siku,
Inabidi tukutenge nao. Hiyo ni roho ya mauti.
kila siku nawaona.
Unajua watu unaokaa na uhusiano na wao katika roho, kukubeba ni rahisi. Uliwahi jua hivyo? Nataka mnisikie vizuri. Mtu unayekaa na uhusiano wa karibu na yeye, ukiona ndoto inakuja ni ya watu wafu, wanakuja wanakuja wanakuja, ni rahisi kukuchukua.
Dagu. Gagu.
Inafika mahali wanakuambia twende huku ni kuzuri, tayari msha make bond, mna make.
Dagu. Wa.